Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, darasa lilotangulia tulielezea masala hukumu, namna gani mwanamke hafai kuonekana ila kwa dharura au haja, dharura ya kutaka kuposwa au haja ya kutoa ushahidi au haja ya kuamiliana na yeye muamala ulioruhusiwa kisharia. Na hii ni kwa mujibu wa aya ya Qur'ani baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuamrisha wanaume kuambia kul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasnaun. Mwenyezi Mungu mwanzo alituamrisha sisi wanaume tufunge macho, tusiwatazame wanawake. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaamrisha wanawake kama alivyoamrisha wanaume, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa qul lilmu'minati yaghlulna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna. Tofauti iliyoko baina ya sisi na wanawake ni hapa alipoambia Mwenyezi Mungu, wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Na hapa twapata maana mingi katika aya kama hii. Maana ya kwanza ni kuwa sharia haikuwakataza wanawake kujipamba, ila ni mwanamke akiwa kwenye eda, eda lenyewe la kufiliwa na mume. Mwanamke akiwa na eda la kufiliwa na mume humlazimu al-ihdad. Ihdad huwa tarku zina, ni kuacha kujipamba. Hafai kujipamba muda miezi 4 na siku 10. Lakini mwanamke alioata talaka rajiia yuwafaa kujipamba. Hukumu yake ni kama hukumu alipokuwa ana mume, yani hukumu yake bado ana mume. Mwanamke yoyote atakayekuwa talaka rajiia, talaka moja au mbili, hukumu yake hana tofauti na mke ambaye hajawachwa. Lolote lile alikuwa kisharia afaa kulifanya wakati hajapewa talaka, afaa kulifanya baada ya kupewa talaka. Mathalan, mke wako afaa kutoka, lakini kwa idhini yako. Hukumu ni hiyo hiyo, ukimuacha talaka moja au talaka mbili, afaa kutoka, lakini kwa idhini yako. Lakini ni kinyume hivi sasa, mwanamke akiacha talaka moja hupenda kumuonesha ule mume, ndio atoke, ndio ajipambe, atembee uso wazi. Alikuwa pengine akivaa na ninja, sasa atatoka uso wazi. Ye huona kama kule kujifinika alikimfinikia mume. Manake kuna mambo kimila hufanywa, sharia haikuruhusu, sharia haikutoa nafasi. Utakuta mwanamke atanisalimia mimi, hatuna ujamaa mimi na yeye, hakuna umaharimu baina yangu mimi na yeye, lakini ati mumewe amemruhusu, mumewe ni rafiki yangu, basi amemruhusu huyu msalimie, huyu usimsalimie. Na haya, hii ni mila mbaya, huku ni kutezea sharia.
Mume hukupewa idhini ya kuwa wewe leo mke wako afaa umuoneshe fulani, kesho mke wako mkataze fulani asikuone, fulani usisalimiane na yeye. Nini we na yeye mna ugomvi? Waweza wewe, kuna ndugu zako wawili, mmoja mmegombana, ukamkataza mke wako asisalimiane na yeye, mmoja mwaelewana, ukamruhusu mke wako kusalimiana na yeye. Kiko wapi? Au kwa lugha nyingine, liko wapi andiko lilokuruhusu hapa huyo azungumze naye, na ambao limekwambia hapa umkataze huyo asizungumze naye? Utaona huku ni kuidharau sharia. Nu'minu bibadhi wa nakfuru bibadhi, haifai. Na hapa ndipo tutaielezea hii ni aya kwa uzuri, sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameruhusu wanawake kuweza kusalimiwa na watu aina gani. Baada ya Mwenyezi Mungu kutwambia wala yubdina zinatahunna, waambie ewe Muhammad wasidhihirishe pambo lao. Kwa hiyo hukumu ya kwanza tumepata mwanamke afaa kujipamba, lakini akijipamba hafai kuonekana lile pambo lake. Masala ya nyuma tuliyozungumza ni masala ya kumuona mwanamke, tukazungumza kwa tafsili kwamba wanavyuoni wamekhtalifiana ni uso na vitanga peke yake vinaofaa au na sehemu nyingine. Tukazungumza hata walosema kuwa uso yafaa kuonekana, lakini hakuna hata mwanachuoni mmoja alotoa ruhusa kuwa yafaa kumuona mwanamke uso ikiwa uso kama ule umejipamba. Na mwanamume na mwanachuoni yoyote atakaye kutoa idhni ya kusema ikiwa mwanamke amejitia pambo afaa kuonekana, basi mwanachuoni huyo hafai kuitwa mwanachuoni, kwa sababu yuwapingana na nasi ya aya iliyokuwa imesema wazi, wala yubdina zinatahunna, hawafai wanawake wakijipamba kudhihirisha lile pambo lao. Hakikisha mke wako, ukhti yako, mamako, dadako akijitia wanja, mwambie keti nyumbani, sababu ukitoka lazima huo wanja utakwenda kuonekana. Na wao hufanya kusudi, akakwambia nimevaa ninja, lakini ile ninja ikatengezwa kwa namna ya toke yale macho kwa njia ambayo kwamba lau si ile ninja yale macho hayangependeza. Nakumbuka mwanamke mmoja aliandika risala pamphlet ya kuelezea akisema, hijabuna tahtaju ila alhijab, hizi ninja zetu nazo pia zahitajia ninja juu yake, sababu lile pambo lililowekwa, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wala yubdina zinatahunna. Sasa we ile ninja ikiwa ina pambo, umejificha, umejidhihirisha. Kwa hiyo ninja haifai kuwa na pambo, shuga halifai kuwa na pambo. Na leo maal asafi shadid, masikitiko makubwa, mwanamke atajistiri vizuri, lakini ikiwa amevaa kanzu nyekundu atavaa buibui jeusi na mtandio mwekundu. Yaani wewe leo ukimwona mwanamke ana mtandio mwekundu, jua kuna kanzu nyekundu chini, jua kuna kanzu ya bluu ndani. Wewe umeambiwa mwanamke usidhihirishe pambo, wewe leo enda tafuta cha kujistiria chenye pambo. Sasa ni kuficha, ni kudhihirisha? Wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, illa ma dhahara minha, wanavyuoni wasema ni sehemu ambayo kwamba hudhihiri kwa mwanamke inda almihna, wakati akiwa atafanya kazi, akiwa nyumbani yuwafanya kazi. Sehemu gani? Mikono, uso lazima atautumia. Ndio wakasema kwamba uso na mikono yafaa kudhihiri, lakini bila ya zina.
Hiyo illa ma dhahara minha, sikuwa ikiwa kuna zina, ikiwa hakuna pambo. La wala yubdina zinatahunna illa dhahara minha. Kisha Mwenyezi Mungu akasema waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna. Waliyadhribna, uslubi tamu wa Qur'ani. Qur'ani hakuna wezao kuzungumza zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman asdaqu min Allahi qila. Mwenyezi Mungu hakusema na waweke mitandio, waliyadhribna. Dharaba ni kukipiga kitu. Mwenyezi Mungu anambia pigeni mitandio, yani ifungeni sawa sawa. Sio mwanamke atukue kitu amekiweka juu ya kichwa namna hii. Mwenyezi Mungu anambia waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna, baipiga ile mitandio. Khimar, khimar ma yukhmaru bihi shay, ni kile ambacho kwamba hufinikwa kitu, na ndio yokaona lile pombe Kiarabu limeitwa nini? Khamrun, sababu yakhmiru alaqla, hufinika akili. Ule anayekunywa pombe akili yake huwa imefinikika. Kwa hiyo hapa imeitwa khimar, makusudiwa kwamba chenye kufinika. Waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna, kwenye mpasuko wao. Ina maana ule mtandio watakauje mpaka ufinike. Jaibu ni hii sehemu ya kupasuka, hii sehemu ya vifungo ya kanzu hii ni ndio yaitwa jaib. Jaib si mfuko. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi nyingine atuambia, laisa minna man latama alkhududa, si katika Uislamu mtu ambaye kwamba akifiliwa atajipiga makofi ya khadi. Ni hii Kiswahili huitwa kitafute matavu, maana kitafute kile ukizunguka hukioni, wewe ukitafuta tu matavu. Wale wafiliwa utasikia piga makofi humu, kimaliza usikwambia naumwa na meno, alokwambia ujipige makofi. Sasa hasara ya kwanza Mtume akwambia laisa minna, si katika sisi man latama alkhududa. Kisha washaqqal juyuba, akapasua jaib, kwa sababu ule afili wao kitu cha kwanza afanyao ushika nguo ati kwa kukasirika. Kwa hiyo hushika akapasua nguo hapa, hakuna afili wao akashika kanzu hapa. Kwa hiyo jaib si mfuko, jaib ni mpasuko wa sehemu ya kuvalia nguo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna, waipige kisawasawa ile mitandio ala juyubihinna. Jaib tumesema ni sehemu hii. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kuelezea wala yubdina zinatahunna, yula kuwa watajifinika watahadhari kile watakachokujifinika kisiwe kiwe kina pambo, na kitakuwa kina pambo basi hilo pambo lenyewe lisidhihiri illa libuulatihinna, illa hilo pambo mwanzo lidhihiri kuonekana na mume, illa libuulatihinna, illa waume zao. Na hapa twapata katika aya Mwenyezi Mungu atuonesha kwamba mwanamke akijipamba, haki ya kwanza anaostahiki kuliona pambo kama lile ni mume wake. Lakini leo ni kinyume. Mke wako huipamba akaenda harusini, akishakuonekana na hao, wewe ndio utakuwa wa mwisho kumuona, na pangine umuonea nalo lile pambo, na pangine ukija hana kamwe, mke wangu sio kwa umekwenda harusini, bwana, nyele zimenichokesha, nguo imenilemea. Yeye uchokeshwa kuonekana na mumewe, hakulemewa kwenda kuonekana na wanawake wenzake. Makosa. Mwenyezi Mungu hangemtanguliza mume hapa kuliko wengine, ila kuna umuhimu. Wewe mwanamke ukijipamba, tafadhali hakikisha the first one kukuona wewe lile pambo lako ni mume wako.
Rubama taqulu qailun, taqulu alqail, henda akasema mwanamke mwenye kusema, mi mume wangu hata nikampambia hajawahi hata siku moja kunambia mimi you look so beauty, unaonekana umependeza sana. Usifanye yeye akwambie, fanya wewe upate thawabu. Fanya akuone upate thawabu. Pale unapompambia mke wako, unapompambia mume wako, ujue unapata thawabu. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza amemtanguliza mume wako, wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna, usionekane lile pambo lako ila kwanza afaa kukuona ni mume wako. Na mke kumpambia mume hakuna limit. Iko limiti katika namna ya pambo, sababu kuna aina ya fulani haifai katika kisharia. Ala sabili lmithali, hufai kumpambia mume wako kwa kukata nyusi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyokuwa sahihi atuambia, laana Allahu namisa wal mutanammisa, Mwenyezi Mungu amlani yule mwenye kukatwa nyusi na yule anayekuja kumkata yule mwanamke. Wewe hairdresser, usione wasifika kwamba ule hodari kukata watu nyusi, akikukata nyusi zake utafikiri sijui. Jua wewe ni hodari katika kutafuta lana. Laana Allahu namisa, Mwenyezi Mungu amlani anayemwapiza si mimi, si mimi ni kuwapizao wewe mwanamke, ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Annamisa ni yule ambaye kwamba yeye hufanyiwa kitendo cha kutukuliwa. Walmutanamisa, annamisa ni yule anayefanyia watu, walmutanamisa na yule anayefanyiwa. Kwa hiyo anayekata na anayekatwa. Wanavyuoni wamesema hali moja hufaa kukata nyusi ikiwa ule mwanamke ana nyusi nyingi mpaka zimekuwa zatisha. Kwa lugha yetu sisi husema kama pakaduzi, yaani mwanamke ana mijushi mingi mpaka imetoka katika ada, haisiyo mwanamke atakiwa awe na nyusi namna ile. Pale hufaa kupunguza, lakini iwe ni sababu, lengo ni kumfanyia mume wake peke yake. Ako baadhi ya madhhabu kama Abi Hanifa ameruhusu kwa uzi, la kwa uzi hawaruhusu, waruhusu kwa kijembe. Lakini hata hao walioruhusu hawakuruhusu ila kwa mke kumfanyia mumewe, sio kwenda harusini. Kwa hiyo wewe usokwenda kwa mumeo usifanye, kwambia nendao pia namfanyia mume wangu na harusini, 2 in 1, urongo. Tahadhari mwanamke, alokataza si mimi, wala hakuna shekhe alokataza. Alokataza ni Mtumi, na Mtumi hakukataza ni yeye, ni kwamba limekatazwa kutokamana na nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ajua nia yako. Utanidanganya mimi shekhe, kunambia shekhe mimi umkatia mume wangu tu, lakini suala la ukaulizwa Ramadhani umewahi kukata nyusi? Sema a, kwani Ramadhani mume wako si mume wako? Jibu litatoka kwamba Ramadhani hakuna harusi. Hebu kuwa mkweli we mwanamke, ushawahi Ramadhani ukamtilia mume wako hina? Hapa yoyote katika wanaume walioko darasani, lao mmoja atamuona mke wake Ramadhani ameitia hina, itakuwa swala kubwa. Atamuuliza, kuna harusi gani tena Ramadhani? Akaambiwa, mume wangu hii yako. Hakubali, hakubali. Yalianza lini mke wangu mimi? Miaka mingapi mimi na wewe? Ramadhani ngapi zimepita mimi na wewe huyajaliwa kunitilia hina, ati leo umetia hina kwa ajili yangu mimi Ramadhani tena? Kwani jamanini, Ramadhani usiku pia Ramadhani?
Uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum. Kwa hiyo kuwa mkweli, ulifanyalo usinidanganye mimi. Ya'lamu sirra wa akhfa, Mwenyezi Mungu ajua siri na ilositamana zaidi ndani ya siri. Wewe kwangu utasema shekhe, mi bwana nataka kukata nshi, lakini kumkatia, nitakata nyusi kumkatia mume wangu. Kumbe kesho mwezi 29 Idi iko karibu, siku ya Idi watu watakuja kumwangalia, kuniangalia mimi au kumwangalia, kutembelea huku, basi wanione angalau niko smart. Kwa hiyo kukata nyusi kumekatazwa. Jambo la pili, walaana Allahu alwasila walmustawsila. Naona kuna rafiki yangu huteka kwa sababu ajua nitakuelezea mambo ya kuunga nyele. Masala ya kuunga nyele, kuunga nyele kisharia kumekatazwa, kumelaaniwa, mwanamke hafai kuunga nyele. Lakini tufahamiane vizuri hapa, ilokatazwa waslu sha'ri bisha'ri, kuunga nyele kwa nyele. Ni nadira siku hizi, ziko lakini hazinunuliki. Mara nyingi siku hizi yaliyoko ni makonge. Jamani, mimi sikuwa nataka kuwaruhusu watu wala kuwatolea watu kipengele. Nataka kuelezea hukumu. Lilokatazwa ni waslu sha'ri bisha'ri. Ziko ukenda wewe, mimi nilishangaa Arabuni nilipoona huuzwa mawigi, sema ha, Waarabu wana nywele ndefu na mawigi huuzwa, kumbe kule kwetu sibi na kukiuzwa, na wao kumbe hununua kutoka India, na lile wigi takriban halipungui 8,000 10,000 za kwetu, kumbe ni ghali, na kuna mingine mpaka 18. Na utalifanya mtu ulifanya atakavyo. Mimi kamuuliza mwenye duka, si wewe hujui kwamba Mwenyezi Mungu amekataza waslu sha'ri bi sha'ri? Sasa wewe kwa nini wauza kitu ni haramu, wajua hichi mtu kufanya? Kanambia haramu ni kwa atakayekwenda kufanya, mimi nikuuza tu. Kamwambia si wewe ndio ulomsababishia akaunge. Tena yao ni yale ya kuvaa, ukishakuvaa wewe huna haja hata kumuita mtu akuunge kama hawa kwetu, sijui ende saluni usukwe, patika twende. Yaani waweza kuya nyumbani siku ukamwona mkeo tayari ana nywele ndefu, tumekuwa peponi hapo kwa hapo humea. Sasa zikiwa ni nyele na kwa nyele ni haramu kuunga, husababisha laana. Ama ni nyele kwa makonge haya yauzwao madukani. Maduka mingi siku hizi huzanya makonge, hawauzi, ni nadira. Sijui nitafanya bahthi, ziko nyele original? Ikiwa ziko, tawaomba wenye maduka waondoshe, wawate haya haya makonge, waseme hazipatikani, manake hazipatikani kisharia. Ni haramu kuunga nyele kwa nyele. Kisha kuna hukumu nyingine sasa, haya makonge sangine huuliza wanawake wakasema kwamba je, hufaa kuswalia nayo? Si najisi, haikutengezwa na kitu najisi, malailoni tu yale yametengezwa, kwa hiyo hufaa kuswalia nayo. Lakini ya nini dhiki zote hizo? Kwambia upendeza bwana ukimwona mtu. Na maana nikupe mimi kwa nini ikakatazwa. Sababu katika sharia hakuna kitu kibaya kama urongo.
Sababu waweza kumwona mtu mashallah ana nyele, ukilala asubuhi mkaona mmefanana zitwa, sema ni vipi huyu? Mimi nimelala na mwanamume, manake ona kitwa keupe. Haula wala quwwata illa billah. Sasa utakuwa umedanganya, na ndio kawa haifai. Lakini isokuwa nyele utajua hizi si nyele. Isokuwa nyele utajua hizi si nyele. Kadhalika kitu kilokatazwa katika kujipamba, taflijul asnani, kutengeneza mwanya. Kuna watu penda kutengenezesha meno yameshikana, wende wapanue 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 mpaka meno yatoke mwanya. Sio kama Wamasai. Wamasai ukoko wa hasa twende la, wao hupanua huku wakati ya mwanya ima juu au wakati ya mwanya chini. Nini? Kutaka kuvutia mandhar, haifai. Taghyiru khalqillahi haifai. Utaona wewe tumekatazwa hayawani kuwakata mashikio. Kwa hiyo na wewe mwenyewe pia leo umekuwa watu mara hutia vipuli huku mara huku, la haula, tumekuwa hufuata. Kisha ule afuatao yeye ukwambia yeye hupigania uhuru, bwana utakutawaliwa sisi. Yeye hataki kutawaliwa. Ukimuuliza nguo avaao kama utaona ni modo, watu wakibana na yeye hubana, hawezi kuvaa. Ukimwambia vaa pana, kwambia ni out of fashion. Kisha yeye hataki kutawaliwa. Huyo hataki kutawaliwa katika dini, ndo hataki kutawaliwa. Ah, bwana wa mashekhe wamezidi bwana, usitawali bwana, sisi tunataka uhuru. Uhuru wewe ungevaa huru kwanza, ungekuwa huru katika kuvaa. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikataza akasema, la takun immaa, usiwe immaa. Immaa ni mtu gani? In ahsana nnasu ahsanta, watu wakifanya jambo fulani na wewe wataka kufanya. Watu wako kwenye Facebook na wewe Facebook. Kesho watu wametoka wako mahala fulani, wa in asau asata. Haitakiwi. Hutaki uwe kidila ufuata maji, yakijaa na wewe wajaa, yakifuma na wewe wafuma. Wewe qul amantu billah thumma istaqim, angalia njia ya sawa ni ipi itakiwao, ufanye uwe na istikama hapo, usiangalie watu wafanya nini. Mara nyingi hawa wapigao mbiu na kupiga kelele wataka uhuru, wao ndo walotawaliwa aqliyan, fikriyan, maliyan, jasadiyan. Mtu akwambia bwana, lazima bwana twende kisasa bwana, wewe wataka uhuru, mbona huendi utakavyo wewe? Kwa hiyo taflijul asnani imekatazwa, lakini pambo lingine lolote maadamu halitovunda murua haikukatazwa. Kadhalika katika pambo lilokatazwa ni tatu, washu. Laana Allahu alwashima walmustawshima, amelaaniwa mwenye kufanya tatu na ule mwenye kumfanyia mtu tatu. Na afadhali ile tatu ya zamani ya gharzul ibar, ile zamani ilikuwa ni kupigwa sindano au kwa sindano chomwe chomwe ifanye damu mfu, ilikuwa nsahali. Hii ya sasa Mwenyezi Mungu ameipa mitihani, ukishakufanya tatu huwezi msaidia mtu damu kabisa. Ule yoyote ulimuona amejichora tatu, hata kama ana damu pointi 100 ikitolewa itatupwa, wala haiondoki tena ile tatu mpaka akabadilishwe ngozi. Kuna presheni ufanyiwa akatolewa ile ngozi. Subhanallah. Kisha ukiwaona hutisha, mi sisi upendeza nini? Lakini ndiyo hali ya binadamu.
Kila mmoja huvutiwa na ya lake, ye huona amependeza, lakini ghaliban Mwenyezi Mungu hakatazi jambo ila huwa halina mandhari mazuri kwa wenye akili. Kwa hiyo mmoja katika pambo ambalo kwamba limekatazwa ni tatuu. Sasa hukumu ya mwenye kufanya tatuu haswa kunasibiana na swala, sababu ile tatuu hubeba najisi, tutamwambia lazima aiondoe, in lam yakhaf mahdhura, ikiwa haogopi jambo la midhara. Ikiwa laweza kumletea madhara makubwa atasamehewa, lakini dhambi anazo na lana anayo, haswa baada ya kujua kwamba ilikuwa haifai. Ama ni mtu alikuwa si Muislamu, amejichora tatuu mwanzo mpaka mwisho, akisilimu hatuna haja kumkejeli wala kumwambia hili wala hili. Alislamu yajubu ma qabla, Uislamu hufuta dhambi yoyote aliyoifanya kabla halikuwa hajasilimu. Kwa hiyo pambo la tatuu pia lakatazwa. Kwa hiyo mwanamke huruhusiwa kujipamba wakati wowote, ila akiwa mwanamke kama yule uko kwenye eda la kufiliwa, hafai kuipamba. Akifiliwa, kitu chochote kiitwacho pambo kwake yeye hakifai, kitu chochote. Mathalan, lau mwanamke atavaa mtandio wa bluu na kanzu ya bluu na viatu vya bluu, itaitwa ni pambo? Ikiwa umefiliwa hufai wewe kuvaa. Lakini si maana kwamba alofiliwa huvaa nguo nyeupe tu, hii ni mila, si sharia. Wala alofiliwa si maana kwamba lazima TV ifinike kitambara au hafai kujiangalia kwenye kioo, hafai kuipamba. Lakini kwenye kioo hujiangalia, hupiga mswaki. Kuna wengine hata miswaki hawapigi, sika kuna wengine hata kutamba basi hawatambi, hawajipambi. Huoga, huosha nyele kwa shampuu, kwani si shampuu zote zina harufu nzuri. Shampuu ya kawaida, huoga na sabuni ya kawaida. Kama mtu akenda hija baada ya kuhirimia, alhaju ash'atha aghbara, aenda hija ni mnuka vumbi, ni ash'ath, rajulun sha'tha, yani ni mtu ambaye kwamba talabada sha'ruhu, ni yule mtu nywele zake zimesokotana, yani kwa kuwa hana nafasi ya kujichana, mchafu mchafu. Kinaya kwamba ukiwa hija si wakati wa kujiangalia mwili, ni wakati wa kuangalia moyo. Kwa hiyo na ule mwenye eda ni wakati wa kuangalia moyo wake. Na mimi huwaambia wanawake wengi, hakuna kipindi kizuri cha mwanamke kufa kama akiwa kwenye eda la kufiliwa na mume. Manake mwanamke kama hoyo huwa ni tasbihi saa zote, ni dhikri, ni madarasa, ni hizbu, ni swala za Mtumi. Ngoja eda nimalize, we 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 we. Kuna ile yaitwa fungua mbwa. Kama Mungu imekwisha sizoni ya kumtii Mungu, haifai. Wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, kuna watu muabudu Mwenyezi Mungu kwa msimu, haifai. Siku za eda yeye ndo atashika ibada, eda likimalizika yeye na ibada nzitu tofauti. Siku za eda yeye ndo atashika Qur'ani, eda likimalizika yeye na Qur'ani mbalimbali, haifai. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemruhusu mwanamke kujipamba, lakini akijipamba aonekane hafai kudhihirisha pambo illa libuulatihinna au abaihinna, au babake ule mke, babako wewe mwanamke, babako wewe alokuzaa afaa kukuona ukiwa umejipamba. Au abai buulatihinna, au babake mume wako.
Baba alomzaa mume wako afaa kukuona ukiwa umejipamba. Au abnaihinna, watoto wako we mwenyewe ulowazaa wafaa kukuona. Au abnai buulatihinna, watoto wa mume wako, yani watoto wako wa kambu, lakini wawe wamezaliwa na mume wako. Mathalan, mimi nimeoa mwanamke na ule mwanamke alikuwa una kijana. Mujarrada mimi kumwoa ule kijana, ule kijana chake yeye ambaye sikuzaa naye mimi, huwa mimi kwangu mimi ni kijana changu, yani kijana cha mke wangu wa kambo. Huyu mke huyu akifa, nikienda nkuoa, bado huyu mimi ni kijana changu, maharimu yangu, sababu ni kijana cha mke wangu, si ndio? Lakini nikioa mke mwingine, kwa huyu mke mwingine, huyu si maharimu yake, sababu si mtoto wangu mimi, ingawa mimi mume ni maharimu. Mimi fahamu uzuri huno mfano, mimi nimemuoa mwanamke, ni mfano tu, sie mke wangu akaona mimi nimeoa kweli mwanamke. Ni mfano tu. Mimi nimeoa mwanamke na mwanamke kama ule ana mtoto wa kiume, alizaa na mume wake wa kwanza, mimi nikaenda nikamuoa. Sasa yule mtoto ana mtoto wa kiume na wa kike. Wale watoto wa mke wangu wale wa kike ni maharimu zangu mimi, sawa, hawafai kunifita mimi wala hawanitangulii mimi udhu, kama watoto wangu nilowazaa mimi. Yani hakuna tofauti. Tofauti ni katika kurithiana, hawanirithi si warithi, lakini katika masala ya kunifita hakuna. Sasa huyu mke nilomuoa akifa, nkenda nkaoa mke mwingine, mi hawa watoto nkawatukua ili mimi niishi nao mimi. Kwa huyu mke mwingine, huyu mtoto wa kiume hukumu yake lazima mfite, sababu yeye hafai kuwafita abnai buulatihinna, watoto wangu mimi. Hawa si wangu mimi, hawa ni watoto wa mke wangu mwingine. Kwa hiyo ingawa niita mimi baba ni kweli, sababu mimi niliwaolea mama yao, lakini mimi si baba yao. Kwa hiyo kwa huyu mke mwingine hawa si maharimu. Nafikiri hapa imefahamika. Au ikhwanihinna, ndugu zake yule mwanamke wafaa kumuona akiwa amejipamba. Ndugu, first cousin na second cousin hawamo. Ndugu yake mwanamke, baba mmoja mama mmoja, baba peke yake mama peke yake. Mwanamke akijipamba afaa kuonekana. Au bani ikhwanihinna, ndugu yangu mimi wa kike, watoto wangu wote ambaye ni mtoto wangu wa kiume wafaa kumuona, kwa sababu huyu ni shangazi yao, wafaa kumuona ikiwa amepambwa. Au bani akhawatihinna, hawa ndio saba waliotajwa katika Qur'ani, wanaume ambao wafaa kumuona mwanamke kama hajajipamba, kama amejipamba. Wasokuwa hawa haifai jamanini, haifai, si mimi, ni Qur'ani. Sasa udayuthi mkubwa ufanyikao ni udayuthi, watu waona kuendelea. Wewe siku yako ya kuoa ati una na mabestimeni wawili marafiki zako, uwatukue mpaka wende na wewe holi, waingie wamuone mke wako alopambiwa wewe, na wao wamuone uzuri wa mke wako. Uzuri ule ulikuwa ustahiki kuuona ni wewe peke yako. Leo umeenda na marafiki zako wamuona mke wako, usitosheke, wapige picha na wewe na mke wako ameipamba. Huyu mume ni dayuth, hili si huyu si mume, hana kile kishipa cha uume. Na situkani, naelezea hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Alipozungumza katika hadithi, la yadkhulul jannata dayuthun, haingii peponi dayuth. Masahaba kilma cha dayuth kilikuwa ni kigeni, wakamwambia wama dayuthu ya Rasulullah, dayuthi ni mtu gani? Akamwambia alladhi la yagharu ala irdhihi, yule mwanamume ambaye hana ghera na mke wake. Mke wako amejipamba, yuwamtokea mwanamume huyu na huyu, ati pangine yeye alikuita siku ya harusi yake na wewe walipiza. Na pia ni kosa zaidi, mimi na ndugu yangu baba na mama twaoa ndugu baba na mama, hatufai kuingia holi pamoja, sababu mimi sifai kumuona mke wake akijipamba na yeye hafai kunionea mke wangu ikiwa amejipamba. Kwa nafsi ya Qur'ani, nafsi ya Qur'ani imekataza. Mabasi tutakuwa maholi mawili, alokwambia tukua moja nani? Hilo moja alokwambia, kuna hadithi hata ya Juha, hata ya Mtume, hata ya Juha ngaa kuna hadithi ya Juha, amesema Juha, mukioa tukueni holi. Madhambi matupu, maasi ya matupu. Akadu yani nakurubia niwe nawe niseme kwamba 90% ya harusi zifanyikazo ni maasi ya matupu. Hata kama watasoma maulidi, watakao kutoka watatoka kwa nidhamu sio ya kisharia, wamejipamba waziwazi, wanuka manukato. Sababu ni wewe kufanya harusi, kama hukufanya hayangepatikana maasi kama yale. La lazima ni lipi? Darul mafasidi au la min jalbil masalih. Basi lakini ustadhi, mutatia watu dharubuni, wanawake watasisherekee. Sherekeani, lakini kwa nidhamu ya mipango iliyowekwa na sharia. Lao wanawake watatoka si safiratul wujuh, si nyuso wazi, si nyuso wazi, ghaira mutabarrijatin bizina, hawadhihirishi pambo, hawadhihirishi mafuta, hakuna tatizo. Waweza wanawake kwenda harusini bila ya kujipamba, bila ya kutonukia? Ni muhali kwambia basi niko kwenye eda mimi, anukie udi. Wewe utaona siku ile yeye atakwenda harusini, shughuli iliyoko kupika siku hiyo atakupikia wali wa mai, maana hata nazi huona itamtukulia wakati, maanake una kazi ya kukusanya makaa, una kazi ya kumiksi udi, una kazi ya sijui hili na hili na haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Kwa hiyo kuwa na ghera, usikubali mtu akuone mke wako ikiwa amejipamba. Na hakuna katika dini kuwa huyu hana wasiwasi. Asokuwa na wasiwasi ni ule afuatao dini. Yoyote atakayekuwa hataki kufuata dini, huyo ndiye mwenye wasiwasi. Sababu lao ingekuwa sharia huangaliwa wasokuwa na wasiwasi, wangetungwa masahaba. Masahaba sijui kama wewe utakuwa umepata mwalimu alokulea mzuri na hodari na bora kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watakaojua hizi aya zimeteremka wakati kulikuwa kuna mwalimu bora naye ni Mtume, na wanafunzi bora nao kina Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar. Sijui kama wewe umepata mwalimu kumshinda wao, kumshinda Mtume, na wewe mwenyewe umekuwa ni bora kushinda kina Sayyidina Ali ambaye Mtume asema khairul quruni karni. Na aya zikateremka kwa wao, jamanini, wake zenu wakiipamba wasionekane na ndugu zenu. Unaona? Wale kina Sayyidina Ali na Sayyidina Umar walikuwa korofi, sisi bwana hatuna neno.
Andama, hakuna neno. Kesho leo usikia umeshikana mashati wewe na ndugu yako, huntongozea mke wangu. Ona kesi ngapi zimetokea watu kutongozeana ndugu, baba na mama, huyu mtongozea huyu na huyu mtongozea huyu. Huyu huona kumbe ndugu yangu ampata chombo kumshinda mke wangu. Wangekuwa hawayuani, ingekuwa mimi sikumuona mke wa ndugu yangu na ndugu yangu hakumuona mke wangu, ingekuwa hakuna tatizo. Lakini kule kuruhusiana kuonana ndiyo imeleta fitna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha akaelezea au bani akhawatihinna au nisaihinna, mwanamke, hukumu ya mwanamke kuonekana na wanawake wenzake ni nini? Hukumu ya mwanamke kuonekana na wanawake wenzake. Hapa nataka ni ipambanue hukumu hii. Mwanamke kuonekana na wanawake wenzake, sharia imeruhusu, wafaa kuonekana isokuwa ma baina suratin wa rukba, lakini kwa sharti moja, inda amnil fitna, ikiwa wale wanawake wenzake watakao kumuona yeye hakuna fitna yoyote itatokea. Kivipi? Je, hakuna wanawake watamtamani yule mkeo? Na leo hakuna anayekataa kwamba ulesbian umekithiri, wanawake kutamaniana wao kwa wao. Sasa mwanamke kuvaa nguo mbele za wanawake wendani wake yaruhusiwa avae atakavyo, lakini sharti iwe hakutosababisha fitna kwa wanawake wendani wake. Na hiyo kuna wanawake kazi yao ni kuketi kuangalia angalia kijana kilivyokuwa na bodi. Ho mwanamke humsifu mwanamke mwenzake, haya yako angalia kijana kilivyokuwa na paja leupe. Mwanamke humiza mate kuona paja la mwanamke mwendani wake. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitwambia katika alama za akhiru zamani, iktifau rijal birrijal wa iktifau nisa bin nisa, wanaume kutamani wanaume na wanawake kutamani wanawake, homosexual na lesbian. Ndio wakati wetu alhadhir. Kwa hiyo ikiwa wewe waona kwamba fitna haiaminiki bali kutatokea matatizo, ni haramu mwanamke kuvaa nguo ambazo kwamba zitafitinisha wanawake wendani wake. La kwanza. Pili, iwe ni mbele ya wanawake wa Kiislamu. Lau kwenye shughuli ile atakaokwenda kuna wanawake wasokuwa wa Kiislamu, hatofaa kuvaa nguo za kuonesha mafatin, sehemu za kufitinisha, sehemu zile ambazo kwamba ni very sensor, zile sehemu ambazo kwamba ziko sensitive, lazima azistiri vizuri, asivae nguo zikamtoa mafiga. Kwa nini? Sababu alokuwa Muislamu ni haramu mwanamke wa Kiislamu kwenda kusifu mwanamke mwenzake kwa mwanamume. Mke wangu hafai kuja kwangu akanambia kijana cha fulani au mke wake fulani huvaa nguo za tupu, na yeye mwenyewe ana shepu kadhaa kadhaa, haramu, yuwapata madhambi. Sasa huyu ni Muislamu amekatazwa kusifu wanawake kwa waume. Je, asokuwa Muislamu? Je, dini yake imemkataza? Je, akaenda kumsifu mke wako mbele za wanaume wasokuwa Waislamu au wanaume Waislamu itakuwaje? Kwa hiyo mwanamke kujidhihirisha mbele za wanawake wenzake yuwafaa, lakini iwe haitosababisha fitna. Ikiwa itasababisha fitna itakuwa ni haramu. Na hukumu ni hiyo hiyo ya wanaume kuvaa zipipe Leo utakuta mwanamume miguu imekutana kati, imenyoka yao, nguo zimembana, akisujudu ufa wa matako huonekana. Wamekosa haya wanaume, vaa nguo zikawatoa shepu. Wanaume wengine ukiwaona wewe shepu lao halikukaa kiumeume, na yeye hataki kujijua, vaa nguo zikamtaiti, kifua kimetoka, yani kiuno kime, haifai, haramu, haramu bana, haifai kufitinisha watu. Wewe yua kila aliyoko barabarani ana nia gani? Sema hawa shauri yao bwana. Wewe utakwambia wewe usisababishe watu fitna. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia ittaqu mawaqifa shubha, ogopeni sehemu za kuleta shubha. Shubha uvae wewe sampuli sampuli, kisha anayekuangalia useme hey. Nakumbuka kisa kimoja kilitokea mahala tulikuwa twasafiri, tumeketi mahala twangojea usafiri na barobaro wengine hivi, na jamaa amekaa na mke wake kule, mkewe amejipamba vizuri, uso wazi. Sasa jamaa huku barobaro amemtolea mato kweli kweli, ule mke hapepesi, mpaka ule jamaa yakasensi kabisa, huyu mtizamia mke wangu, ikabidi mpaka akashindwa kustamili. Oye bwana, hebu angalia sehemu nyingine, wewe kutizamia wake za watu tu. Sasa mimi sikutaka kuingilia, lakini kwa moyoni nikimwambia makosa ni wewe uliokuwa kumtangaza mkeo. Sasa wewe umtoe mkeo uso wazi ameipamba, kisha ataka watu wasifanye nini? Wasimwangalie. Wewe hucha hasadi, gari yako ifungie ndani, taka utoke na gari zuri, kisha watu wasikuhusudu, litawezekana? Sasa wewe hucha hasadi, gari yako yata ndani, ukitoka nje waate watu sasa na mato yao. Hatumpi haki huyu alomtazamia yule mke wake, hatumwambii ni sawa, lakini tukwambia na wewe pia usimsababishie huyu. Kama ulikuwa mke wako ameifinika, huyu angekaa akamwangalia. Kwa hiyo na wewe mwanamume tukwambia vaa vizuri, usivae ovyo ovyo. Zamani ilikuwa mtu aweza kuwa na chupi nyumbani isijulikane, lakini leo mtu hununua chupi ya kujulikana, mwambia bwana nipe lebo fulani, manake nitaka iwe wazi ionekane. Haula wala quwwata illa. Yani suruali huwa tini, chupi ikawa yu. Na zamani suruali likiwa yu, chupi ikawa huko, hakuna kuyuwao. Na watahadhari wale wanaume waswalio, kukionekana ufa wao wa sehemu yao ya siri, swala haiswihi wala hakuna udhuru. Manake siku hizi ati fulana lazima iwe kifupi, na kila wakiswali mpaka wateremshe teremshe, wamekuwa saa zote wao kushika ya nini? Piga fulana mpaka nusu ya mapaja, lakini takamodo fulana ndogo, na kile kikiwa kitoto ndo ghali. Nakumbuka kuna bwana mmoja Amu alikinunua ziatu cha mpali namba 14 na yeye huvaa namba 7. Kamuuliza, mbona wewe champali yani nusu kwa nusu? Akanena ikiwa namba 7 ni shilingi 120 zamani hapo, na namba 14 120. Si afadhali nitukue kubwa, takuangaa senti zangu mmetoa, lakini mmepata kitu kingi. Sasa kiatu hata kwenda nacho hakiwezi, lakini huona kwamba amewahadaa wale watengezao. Wewe fulana iliyokuwa kubwa ya kufika magotini huitaki, wataka kidogo na ni ghali. Kisha saa zote wewe cha kupa kazi, saa zote ukivutevute hakishuki, wewe bado unacho. La haula wala quwwata illa billah. Hakikisha wewe ni muthaqaf, ni mtu una akili kisawa sawa. Fa aina tadhhabuna, vijana twenda wapi? Wale wavao zile hawana swala, hawana kustiri, hawana hili, hawana hili. Mimi na wewe tuna uswa, tuna mtu ambaye kwamba twamuigiza, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo nguo za banwa pipe, sote pipe. Mimi huuliza suala, wakati wa kuvua huvuliwa vuliwaje ile nguo?
Si mpaka ishikwe na watu wewe huivuta? Maana utamwona mtu amevaa nguo sawa, kisha mimi sivai suruale, huvaa kikoi na kanzu, le joto nsikialo huku haule avao vile kweli, na upepo haupiti, huwa vipi? Mimi huvaa kikanzu na kikoi, sio na haja kuniuliza chupi vipi. Nakumbuka kizwa cha chupi, kuna bwana mmoja kutoka sehemu za kwetu huko ilikuwa hakuzoea mambo kuvaa chupi. Sasa akiketi mbele za watu mwenyewe akiinua miguu zombo huonekana. Sasa mwanawe akaona ngoja nimstiri huyu babangu, akaenda dukani akamnunulia chupi darzeni, akamwambia baba, babake, hii nini mwanangu? Akamwambia hizi ni chupi, angalau ukivaa hata ukijiachia watu wataona chupi, hatakuona zitu zako. Baba akaona fikra nzuri, mwenyewe akaipiga, kanena yo maskani watanitambua yo, nitajiachia bukhair wa 50 fi qarari makin. Basi mwenyewe katoka kenda zake maskani, akaketi fresh, hana wasiwasi na hakuna mtu amwambia kitu, kwa sababu mwenyewe kijamaa akiangalia uona amejihami fresh. Kafika mwenyewe swala alasiri, amekwenda zake msikitini, akaingia msikitini, kaingia chooni, kavua ile chupi akaiangika. Sasa hakuzoea chupi mwanzo, kimaliza ile kutamba mwenyewe teremsha kitambi, hoyo chupi ameiata msikitini, habari hana. Sasa saa 10 mwenyewe uko maskani uteza karata, mwenyewe kainua guu makini jamaa. Sasa yeye akaona watu konyezana uteka, amwambia uteka hii kuna na 11 nyumbani. Ha! Tena mbili ni kubwa hazinitoshi. Ha? Kuna 11 nyumbani na mbili ni kubwa hazinitoshi. Wewe una spare? Akamwambia mwanangu ameniletea 12. Hii ni moya, kuna na 11 mmeziata nyumbani, mbili ni kubwa. Ha, hu mtu mwenye ala 12 ni aina gani? Wewe yua sisi utekani? Mimi na yua mtekawa hata kiangalia toba. Kumbe hana chochote. Akirudi nyumbani ambia mwanangu, wala sisi sitaki tena, zimeniletea balaa siku zote, mwenyewe mimi huikisi, yo mmejiachia free. Lakini yo zimekuwa huwatwa wazi wazi wazi. Yani mtu hununua chupi ani ilionekana ile chupi, ni makosa. Na hizi nguo jamani, ni tutaamalini namna ya kuvaa. Vaa nguo uonekane wewe. Saa ingine mtu huvaa nguo akisikia mwadhini huona haya kuingia msikitini. Hela nguo hiyo ina kheri? Nguo hiyo imekukataza mambo ya kheri. Nakumbuka safari moja kuna bwana mmoja alikuwa akiniambia, ustadh, kwani Uislamu dini ya nguo? Nikamwambia Uislamu si dini ya nguo, lakini kuna nguo katika Uislamu hukusababisha wewe ikakukataza shari, na kuna nguo katika Uislamu hukusababisha wewe ikakukataza kheri. Ah, kivipi? Nikamwambia itakuja siku nitakwambia kivipi. Siku hiyo tumefuatana, nikamwambia bwana, leo hapa kuna tausia, kuna kisomo magharibi, tuingie. Ah, ustadhi, angalia mimi nilivyovaa bwana. Amesema kwani nikusoma? Usitaka kusoma nguo wewe? Ah, lakini unione bwana, sasa nitaingiaje hivi? Nikamwambia kumbuka nilikwambia na mimi hakuna tausia, hakuna lolote, lakini nilikuwa nataka nikuthibitishe wewe kuna nguo za kukosesha kheri. Wewe sasa mimi na kanzu hii nitupite pale Leta House, naambia ustadhi, hebu kidogo tuingie Florida. Nitakwambia sitoingia na kanzu yangu, hata kama alikuwa huingia, lakini kwamba nimevaa kanzu sitoweza kuingia. Ilo nikataza nini? Ni hili vazi. Wewe kila siku waja Florida, lakini sikuvaa kwenda Florida mimi. Mimi nimevaa kanzu leo mwenyewe ni Ijumaa, nimeona tu wala sikupanga kamwe. Ah, tuingie bwana leo kuzuri kweli. Ni kuzuri lakini mimi si mzuri. Sasa umeona kanzu imekukataza nini? Shari. Kwa hiyo nguo ina dori kubwa katika utendaji wa kheri na shari. Nguo ina dori. Kuna nguo nakwambia wewe mwenyewe ukiingia na utaona wewe, angalia mtu saa ingine amevaa nguo amekuja na janeza akabaki nje, na yule alokufa ni jamaa yake, lakini huona haya zile nguo alovaa hawezi kuingilia nazo wapi?
Msikitini. Kwa nini wewe nguo zitakukataza mambo ya kheri? Muislamu kuwa na akili, usipelekwe tu wewe. Leo ukiletewa hichi tayari, kesho ukiletewa hichi tayari, kesho ukipanuliwa nguo chini na wewe ataka mpanuo, kesho kutwa zikipandishwa juu kidogo na wewe ataka juu kidogo, zikiteremshwa. Na hawa ndio wapigania uhuru, wataka uhuru, wataka kuhaririwa, si hataki kutawaliwa. Ungekuwa hujatawaliwa katika mavazi, huwezi kuvaa kisovaliwa. Ambie bwana Kongowea kule kumeshuka kwenye mtumba nguo rahisi rahisi mia mia tu, kwambia aha, majinzi ya kizamani. Kwani majinzi ya kizamani lengo la kuvaa nini? Kad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha. Lengo la mavazi ni kukustiri wewe uchi wako. Avao Kongowea, avao sijui ni wapi hao maduka ya modo, mimi siyayui. Duka lako la nguo aitwa hiyo jina kutoka marikiti laitwaje? Halina jina maalumu. Ah, duka la nguo ha? Timberland. Sasa hakuna tofauti. Ule amevaa na huyu amevaa, pengine tu ni hayo utakuonesha kwamba mimi si yao. Maana nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja akipenda kufanya watu sana dhihaka, mtu amevaa fresh akamwambia, oh, mara hiyo kwenda Kongowea anaona, oe tafadhali bwana tusitukanane. Kwani ukinunua Kongowea wewe umetukanwa? Bwana mimi bwana wewe fanya machezo wewe ungejua hichi mvaacho mimi wewe. Haya, pia fulana zimekuwa fulana za mipira, kuna original, kuna feki. Sasa ukivaa original, ukivaa feki utashuka mpirani uwandani wewe. Kukosa akili tu. Sikuwa wenda kushuka mpirani, wewe wenda kuitezea. Kwa hiyo lazima vijana wafunguke akili, vijana watanabahishwe, vijana wafahamishwe malengo. Nguo ikiwa itakuwa na thamani na haisitiri, haistahiki kuitwa nguo. Maadamu itakuwa haikufikia yale malengo, itakuwa ni kama vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyowasifu wanawake wa motoni, akasema nisaun kasiyatin ariyat, wanawake wavaa lakini watembea uchi. Vipi mtu atakuwa amevaa na atembea uchi? Na leo wanaume wavaa akitembea uchi. Utaona ukanda haumtoshi, lakini mfanya kusudi uradhi saa zote uivuta suruali hiyo. Sasa wewe si ukaze una ukanda? Dhiki hizo na tabu hizo za nini? Haula. Mwenyezi Mungu sangine hukuadhibu na chako, maana ile ni adhabu. Wewe unauweza funga ukanda basi toka. Mimi huvaa kikoi bila ukanda na hakifunguki, naweza kulala nacho na nikainuka nacho. Wewe uvaa suruali na ukanda hukuvuka mpaka uizuie, saa zote uivute. Nini? Wataka kumtaba fulani na fulani, uweka hapa, akateremsha, akaenda kiuno kikapelekeka huku na huku, na wewe ya Allah. Kisha mtu akikwambia ukuimbia ile nyimbo sijui Mombasa, Nairobi, utakuwa mkali, na ufanyao ni wewe wewe. Na wengine ajabu, watu wazima bwana. Lakini kweli walisema Waarabu, uzima si umri, uzima ni nini? Akili. Uzima si nyaka bwana, uzima ni akili tu. Haipendezi wewe mtu mzima na huna akili. Ndio ukaona Waswahili ukwambia bwana, basi tena wewe umeshakuwa mtu mzima. Manake mtu mzima ni alokomaa kinini? Kiakili. Lakini utakuta wengine usikitisha, bado wataka ujana kinguvu nguvu. Nakumbuka mmoja hakubali kuitwa mzee, ukwambia mimi ni kijana wa zamani. Yaani yeye kijana wa zamani, au muite kijana wa zamani, lakini usimuite mzee. Ukimuita mzee balaa. Kwani mimi nimezaa baba yako?
Mimi ni kijana ya zamani, yani yeye zamani ni kijana, sasa si ni mtu mzima. Fadhali ni ile jina la kijana ndo alipendalo. Haula wala quwwata illa billah. Mwenyezi Mungu atatupa fahamu. Kwa hiyo ni muhimu kama alivyo, tukimalizia hii aya alivyoelezea Mwenyezi Mungu mwisho akamalizia waliyadhribna biarjuli wala yadhribna biarjulihinna liyulama ma yukhfina min zinatahun. Ni makosa wanawake wakivaa zitu maguuni. Zamani wanawake walikivaa zikhoramu kwenye miguu, ikaambiwa ni haramu wakitembea khalkhal zile zaitwaje Kiswahili? Ndio hizo zikhoramu wakivaa kama ule kijana ufungwa zile kama za kutezea uta ulia chiki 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 chiki. Siku hizi uvaa ucheni, siku hizi wamekuwa uvaa cheni. Sikizeni nyinyi wanawake, mvaa ucheni miguuni, au wengine uvaa ushanga, ukwambia ushanga kiunoni, ushanga shingoni, ushanga miguuni. Kawa kuna shanga tatu: mguuni, kiunoni, shingoni. Sikiza Mwenyezi Mungu asemavyo, wala yadhribna biarjulihinna liyulama ma yukhfina min zinatahunna min zinatihinna, wasipige miguu kujulikane kile walioipambia. Manake ukifunga hiyo ushanga hufai uonekane, hafai ule ushanga uonekane wewe kwamba umefunga ushanga au umefunga cheni ya dhahabu ni ya fedha, hufai ukitoka nje uonekane. Kisha Mwenyezi Mungu akatwambia, watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Tubuni jamanini, nyi muangalia wanawake na nyi wanawake mtokaona mapambo, na kila mumin, ayuha almu'minuna, Mwenyezi Mungu hapa wote tubu ila Allahi jamia bila istithna, kila mmoja atakiwa atubu. Hakuna kitu muhimu kama kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, uharibifu umekithiri. Haya tuyazungumzayo, hata hizo nchi tukufu ukenda, hao wanaume kuvaa zipaipu, hata Maka ukenda tena kule, bali kuna na makubwa zaidi. Huku ni nadira kumwona kijana kuingia na chepeo. Chepeo ni ile mahitaje, ile kofia ya kepu. Afadhali sasa Mombasa pia wamekosa vijana, wamekosa haya, huingia nao, lakini Amu mpaka leo huwezi kumwona mtu huingia na ile kabisa kabisa. Yani ameingia msikitini ameivaa. Mombasa wameanda ati huzungua yao uive, lakini hata akazungua yao bado uvae kepu. Bali Amu sura watu bado, akimwona kuna watu fulani akitokea ustadhi yao nini ataivua, huona haya kumpita nayo na yeye uivee, hata kuingia nayo msikitini. Basi kule misikiti ya Maka wewe ukenda au sehemu za Jida tele mpaka ndani ya ule msikiti wa Alkaba. Wewe siku ile ya Arafa lau kafikiwa ukawa uko haramu ya Maka, maanake siku ile ya Arafa Maka kule huwa wanawake ndo huya, wale wanawake wa Maka ndo huya kwenye Alkaba, sababu watu wote wako Arafa. Basi wale vijana huya na zile sketch, sio zile viatu za matairi kule sketch, basi na zikepu yao wenyewe ndani ya msikiti wa Alkaba, wao wauteza taso, wanawake wameketi, wenye kusoma Qur'ani, wenye kusoma dua, wenye kufanya nini, wale vijana henda taso ufukuzana, manake ile Alkaba watupu. Wewe ukiwa mkwenda Maka waitaka Alkaba fresh, naenda siku ile ya watu wa Arafa, bora uwe na uwezo kisha utoke na miguu wahi Arafa. Utawahi mwendo wa saa na nusu, tawahi wenda ukisauni, watu waenda Kisauni kila siku kwa miguu hapo, piga mguu na kule mashallah barabara, na hakuna polisi atakuuliza kitambulisho ngapi, pengine utakucha. Basi utaona na zikepu zao, wewe utasikitika, ah, jamanini hawa sikiti wa haramu no. Sasa huinukia vile vile na zikepu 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 mpaka wakaya nao mabarobaro, utawakuta mabarobaro pale huya na makepu yao.
Haya yote ni nini? Kupunguzwa taadhimu dini, kuitukuza dini. Hiyo Mwenyezi Mungu atuambia, watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun, ni hakika mutafaulu mukitubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Hii ilikuwa ni takmila ya ile mada iliyotangulia. Insha Allahu Taala, wiki yao twataka tueleze mada muhimu sana, athari za uchumba ukivunjika. Waliochumbiana wakanena hataki tena kuoana, wamewahi kupeana zawadi, mmenunuliana simu, mmenunuliana pete, mmetoa kadi za harusi. Hukumu zake haya tutakuja kuyaelezea. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.